Vile COVID-19 ililand in the 254, kila mtu aliingia panic mode. Ministry of Health ikapewa responsibility ya kuensure hii rona haijasambaa. Sema mabudgets nono kuwekelewa, yaani hadi CS wa health akakuwa celeb. Briefing zake za updates za COVID zikawacha kuwa maneno tu, kuna hadi maremix za mangoma. Unacheki vile COVID ilichapa kuchapa. Wadhamini wengi walidandia kusaidia. Donors kama IMF, World Bank, Jack Ma Foundation wote walichangia kwa COVID Fund. Kuongezea, makampuni za Kenya pia zilichangia na hizo do zote zikawa zinamanajiwa na Ministry of Health. Lakini Kenya ni wapi? Pesa za raia kama kawa humezwa na kutumika vibaya bila huruma. Una imagine mko katikati ya noma na corona, then unasikia kwa media vile do zote za kudeal na corona zinatumika vibaya. Do zinafaa kuwa zinasaidia watu zinamezwa tu na njia hazieleweki. Lakini hebu tujiulize kama Wakenya, tutaendelea kusuffer hadi lini juu ya watu tu wachache wenye hawana utu? Wanajibenefit wenyewe time kama hii na watu wanaumia. Lazima tustopishe hizi injustices. Sisi wote tuko at risk. Hii ugonjwa haibagui. Hatufai kukubali watu wachache waibie raia. Kwanza pesa inafaa kutumika kutuokoa sisi wote from hii janga ya corona. Lazima tuungane na tudai accountability. Viongozi wetu wanafaa wajue tukasema tunadai transparency, haimaanishi waongeze saizi ya dirisha za ofisi zao ndio tuwaone zaidi tukiwa nje. Inamaanisha wakuwe open na accountable to raia on vile wanatumia ushuru tunalipa na jasho yetu. Na wale watashindwa kuaccount vile wanatumia do hawafai kukalia ofisi ya raia tena. Ever.